Mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha ACT-Wazalendo ambaye pia ni Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amesisitiza haja ya mazungumzo ya wanasiasa ili kujenga maridhiano yatakayoweka mazingira bora na kuelekeza amani na maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Mkutano huu ni mkutano muhimu wa kikatiba na ni mkutano wa kawaida. Kwa hivyo utakuwa na ajenda muhimu za kujadili, ikiwa ni pamoja na tunakotoka tokea baada ya uchaguzi, lakini na pia mustakabala wetu baada ya matokeo yote ambayo yametokea baada ya uchaguzi, na hasa la muhimu la kujiunga kwetu chama cha ACT-Wazalendo katika serikali ya umoja wa kitaifa baada ya uchaguzi mkuu uliopita mwaka 2020.
Mheshimiwa Othman amesema hayo leo katika ukumbi wa mkutano wa hoteli ya Landmark jijini Dar es Salaam akishiriki kikao cha siku mbili cha Kamati Kuu na Halmashauri Kuu ya Chama cha ACT-Wazalendo. Pamoja na kutakia mafanikio mema, amesema mkutano huo unaoenda kuanzisha mchakato wa kumpata mwenyekiti mpya una umuhimu mkubwa kwa chama hicho.
Lakini na moja kubwa ambalo liko katika ajenda ni kuanza kwa mchakato wa kutafuta mwenyekiti mpya wa chama cha ACT-Wazalendo, kuchukua nafasi ya mzee wetu, mwenyekiti wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa ujumla nautakia mafanikio makubwa kwa sababu ni mkutano muhimu kikatiba, lakini ni mkutano muhimu kwa mustakabala wa chama chetu.
Naye kiongozi mkuu wa chama cha ACT-Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe ameeleza wajibu wa chama chake katika kutetea na kuhamasisha demokrasia ndani ya nchi.
Chama chetu cha ACT-Wazalendo bado kina wajibu kwa umma. Kwa upande wa Tanzania bara, kuendelea kusimamia serikali kwa kufanya kazi za chama cha upinzani za kuisimamia serikali, kukosoa sera za serikali iliyopo madarakani na kupendekeza sera mbadala zitakazoboresha maisha ya wananchi. Kwa upande wa Zanzibar, ni wajibu wa chama chetu kutoa maelekezo kwa wanachama wake waliopo serikalini kutimiza wajibu wao wa kuwatumikia wananchi, kurekebisha kasoro za kiutawala na kukosoa pale ambapo sera zinazotekelezwa zinarudisha nyuma maendeleo ya watu wetu.
Hicho kimefunguliwa rasmi na kaimu mwenyekiti wa ACT-Wazalendo Mama Dorothy Semu, ambaye amesisitiza haja na umakini wa wajumbe hao wa kamati kuu na halmashauri kuu ya chama hicho kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar katika kujadili mambo ya msingi yakiwemo sera, maamuzi muhimu, pia katika kutetea umma wa Watanzania.
Naamini kwamba wajumbe wote mtakuwa huru kuchangia kwenye vikao, kutoa maoni na kushiriki kwa kikamilifu. Na mwishowe tutatoka na maamuzi bora na michango bora kwa ajili ya maendeleo ya chama chetu.
Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.